Realite mi Baleke juu sitaki kwenda kanisa, naanza kupatia rezo. Kwani kanisa ni nini? Kanisa si ni kinyumba tu. Kwani kanisa? We kanisa hivyo ndio naanza kugeuka. Attention na kukufuru. Uko na kufuru. Utaadhibiwa sana. Neno la Mungu linasema kwamba utaadhibiwa kwa sababu uko na kufuru. Uko na blaspheme. Ulikuwa naendaga kanisa siku zote, ulikuomaa katika kanisa, uli grow up katika kanisa. Leo unaanza kusema kanisa ni nini? Kwani you are blaspheming. Na dhambi ambayo Biblia inasema haitasamehewa ni hiyo kukufuru. Uko na kufuru. Kukufuru ni nini? Acha nikuexplique kama hujui vizuri. Kufuru ni kile kitu kenye ulikubali kisha baadaye unaanza kukikataa tena mbele ya watu. Ni kama vile wanakuambia unashidai huko Mkristo, sasa tunakuchinja. Kubali kama Yesu ni Mwokozi. Unasema hapana, Yesu sio Mwokozi. Nilikuwa napiga tu nijipiga yangu maisha, lakini Yesu hakuagi Mwokozi. Umekufuru direct. Ama unaingia pale unaanza kutabiri, unapiga utabiri, utabiri, utabiri. Shaka Mungu anasema sijui hivi hivi, unapiga zile. Kisha baadaye unakuja kusema unajua nilikuwa nawadanganya. Vile vile nilikuwa nasema ni bongo. Hiyo ndio kukufuru. Na hiyo dhambi nasema haitasamehewa. Uko na kufuru. Umekomaa katika misingi ya kanisa, ukielewa kanisa ni nini. Leo nakuja hapo naanza kutuprove kanisa sio kitu. Hata niende uko we sema tu uko busy na shughuli zako za maisha. Usidanganye aseme oh, kwani wanasema wapi lazima tukusanyike pamoja. Uko busy na maisha yako. Sema tu I don't have time. Pointi yangu ya mwisho mbele nifungue sasa laini ya simu. Pointi yangu ya mwisho ambayo niko na yenye niko na nataka kukupatia. Pointi yangu ya mwisho ni hii. Je, ni hiki kitu ndio kinatuma hatuendi makanisani? Tuangalie. Kitu kenye kinatuma hatuendi makanisani. Je, acha niwaambie tu. Je, ni bills? Je, ni mabills ndio zinatuma hatuingii kanisa ama vipi? Tuambiane ukweli, chambule cha kiande. Tuelezane ukweli. Je, ni bills ndio zinatuma hatuendagi tena mu machachi? Ha? Juu nikishinda kanisa $1 sitaipata. Nikienda kanisa sitafaidika. Swali ni kwamba je, ni bills? Ni mabills ndio zinatuma hatuendi kanisa? Kwa sababu uko napiga hesabu, niko na simu ya kulipa, niko na gari ya kulipa, niko na nyumba ya kulipa, napasha kufanya kitu kwetu Afrika, napasha kutumia washangazi zangu pesa, napasha kufanya hiki hivi. Je, swali ni kwamba je, ni hizi bills ndo zinatuma? Ni hizi mabili za kulipa ndo zinatuma tumeacha na makanisa? Tusaidiane. So hizo ndo pointi zangu nne. Nitakufungulia simu sasa ili ukiwa na wakati utupigie tusikie maoni yako ama contribution yako yenye utakuwa umetupatia. Ikiwa ni bills ndio zinatuma usipatikane mchache, utatuambia. Ikiwa ni bills ndio zinatuma usipatikane mkanisa, utatuambia. Tuko tayari sasa kusikia. Ikiwa ni tuma bill ndio tulifanya, ikiwa ni mabills ndio zinafanya, basi tutajua. Na kufungulia ka line, unaweza kutupigia kasimu. Chambule cha anasemaga, je, ni kama bill, ni kabil, ni kakazi, ni kamuchoko? Je, ni kwa sababu haukukuwaka hako umeokoka? Sasa ukifika hapo naingia tu msisteme yako. Juu haukukuwa tu Mkristo. Na unafika tu hapo naingia msisteme tu. Kumbuka uko, oh, asante. Acha tusikie sasa. Tusikie maoni. Tusikie maoni. Tusikie maoni mchungaji, karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana, hii message, hii mada hatuka, hii mada ni moto kabisa.
Ndio, nataka kuambia kwamba next week tunaendelea na hii mada na Pastor John. Tungepasha kuwa na Pastor John leo, lakini next week tutaiendelea nayo.
Antuka
So, kumbuka uko bado hapa.
ya mie niko najiuliza, mie njo siko normale, mie njo labda niko left behind. Unaona kuko left behind, yaani ninajikuta ya kwamba labda mie njo niko na shida, sio tuko naenda mkanisa, labda tuko bayuma, labda
Donc tuanze kubakia na siku nyumba.
na sie tubakie tu kunyumba bishie pale, kwa sababu umegusia mapoints za maana sana. Mais à part zile mapoints, Papa Baleke, kuko zengine zenye watu wanaweza kuonyesha. Bo mita
Ya kuko niliona watu wameandika mapointi hapa fulani fulani hapa, tutaziangalia.
ya bo mie kwanza ndako ile yako ya kwanza ulisema kwanza ni nini?
Ni makazi.
Sema ni nini tena?
Nisema je, ni makazi?
Aha.
Ya kwanza. Ya pili nikasema je, watu hawakuwa wameokoka kuanzia kunyumba?
Ya kwanza.
Na ya tatu nikasema je, ni michoko? Na ya nne nikasema je, ni mabills?
Ndio. So ile antuka ile mapoints zote mimi nakubaliana na wewe, ni mimi nakubaliana na wewe kwa sababu unasema ya kwanza mchoko, ya kwanza ni nini tena?
Na pia nilisema ya kwanza, nisema ya kwanza ni nani? Ni makazi.
Okay. So
Nilikuwa na pointi 5, kuna ingine ya mwisho yenyewe nilisema nitakuja malizia, itakuwa inahusu wachungaji.
siku
Ndio pointi ya mwisho yangu.
okay,
Je, ni wachungaji ndio sababu inawafanya watu wasiende makanisa? Ndio pointi ya mwisho.
ndio na
Lakini nilipenda nisingeiongelea juu nilikuwa napenda tutaiongea na Pastor John hiyo next week.
ni za mingi tu, ni za mingi, haiko ile, ni za mingi tu.
Karibu sasa. Ndio.
Ni za mingi kabisa, ni za mingi, antuka ni za mingi sana zenye batu bamechanganyikiwa kwa sababu unajua, Papa Baleke, definition ya kanisa, definition ya kanisa batu habayajuaka. Paulo hakugusiaka, hakusemaka juu ya kanisa ya kiroho, hapana. Alikuwa nagusia ya makanisa zenye ziko za mahali. Unasisikia?
Ndio.
Kubale wenyewe biko banasema kanisa muroho, banajidanganya. Unanisikia?
Ndio.
Kanisa iko tofauti yani wakati Mungu kona Paulo kona gusia makanisa, anasema kwa kanisa la Efeso, kanisa la Korinto, kanisa la fasi fulani, hata Yohane mtume Yohane naye akasema kanisa la Philadelphia, kanisa la Sarde, kanisa andika malaika wa kanisa fulani. Unaona? So unakuta ya kwamba kitu ya kwanza ni kwamba batu habajaelewa kanisa ni nini,
Ndio.
na watu wengi walitoka Afrika hawakukuwa mukanisa.
Exact.
Unanisikia? Ni ile tena juzi hapa nilikuambia kwamba watu mingi walitoka muAfrika hawakukuwa mukanisa, hawakujua kanisa ni nini. So mtu mwenye alikomala mukanisa antuka hawezi kutoka mukanisa. Hata vita ingie namuna gani, hata kukue maproblème namuna gani, hawezi kutoka mukanisa.
Ndio.
Onge kanisa inahubiriwa na kanisa, neno kanisa, église iko inasemeka mu Biblia.
Ecclesia.
Biblia inasema ya kwamba Petro na Yohani walikuwa wanaenda wapi? Walikuwa wanaenda hekaluni.
Hekaluni, d'accord.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa fasi gani? Walikuwa ndani ya chumba cha juu pamoja wakingoa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mahuduma tano. Mahuduma tano haiko mahuduma za kiroho za kusema ni kanisa ya kiroho. Ni kanisa zinaédifier église. Soma Waefeso sura 4 mstari, Waefeso sura 4 mstari wa 11. Inasema kwa ajili ya kuédifier église.
Kuhimizana kabisa.
Haiko église corps du Christ, hapana. Iko église ya mahali. Kama uko évangéliste, uko évangéliste wa kanisa.
Wa mahali. Yes.
Uko nabii wa kanisa. Ile mafundisho njo watu habana, banabakia kondoo zenye hazina mchungaji. Usona kondoo yenye haina mchungaji
Itakimbia kimbia ovyo ovyo.
itakimbia ovyo ovyo, na anytime mbwa mwitu itaikula.
Ndio.
Na njo naona batu mingi habana ile mafundisho ya sasa ya église yenye inasemeka na Mungu mwenye tunatumikiaka ni Mungu wa makanisa, ni Mungu wa makanisa. Je vous dis la vérité, sababu alitembea na taifa.
Ndio. Ya.
Tuko nasoma na we kitabu ya Agano la Kale, tunakuta Mungu alikuwa na agir ni kukikundi.
Ndio.
Miriamu alipovuka bahari ya Shamu hakwendaka privé anje kuimba mwenyewe, anje kwenda kusema sijue kama wakati ile kulikuwa kama Facebook manini, alikuwaka naita watu tumwimbie Mungu.
Ndio.
Nitamwimbia Mungu kwa furaha kwa sababu alishinda shetani. Na nabii Miriamu akasema msifuni Mungu wetu. Kuna furaha ya kumsifu Mungu pamoja na kuna furaha ya kuishi pamoja ndani ya kanisa, lakini watu wamekuwa na maréseaux zao gizo sema
Ngombo. Na personnel kabisa.
réseau zao personnel. Mtu alitoka turudie kwanza kumakazi.
Ndio.
Tuliona si tuko watemwe, tuliona watu walikuja hawana makazi makanisani. Watu wengine walikuwa wangali kumasociale, wengine walikuwa masociale, wengine walikuwa na nini. Sasa mimi najiulizaka, mbona sio wengine tumepata makazi, tungali tunamtumikia Mungu, tungali tunaenda kanisani, sie njo tuko na problème, wasi njo hatuko normal.
Hiyo ndiyo swali sasa. Inaonekana sasa si ndio tuko na shida, lakini kwa sababu tunajua siri. Siri ya mafanikio ndio tunaijua.
Yeah, so vraiment mtu mwenyewe aingiake mkanisa iko machanganyikio. C'est une distraction totale.
Tena kubwa sana. Ndio.
Papa Baleke, niliingia mkanisa ya wazungu nikasha, tulienda na madamu, nadhani nilikwambia nilihubiri mkanisa ya wazungu inajaa, inajaa.
Mpaka ukatamani kwenda kuanza hudumu pale. Kwa sababu ndio kusanyiko la watakatifu lile sasa.
Unanisikia? Inajaa chambo yako gilu ulisema abo wazungu biko wanajitumikia, wewe njo kanisa, njo wewe njo uko makazi za dimanche. Unajua kama Papa Baleke, unajua kama ukienda muhopitale, malgré tu muhopitale tunahitaji si tunahitaji banasi si vile,
Ndio. Ndio.
lakini angalia ba docteur. Unajua kama dimanche kungufu kupata docteur,
Ni ngumu.
Docteur abatumike dimanche. Unanisikia?
Ndio.
Kusema dimanche mimi nishagonjwa hapa, bananiambia se no ungwe mpaka kesho, njo lundi njo utaonana na docteur muhopital. Unanisikia? Na kuko makazi hapa zenye nisie tu ba immigrants, tuseme kweli, nisie ba immigrants njo zikuamo madimanche zile, na wanajua sana. Mimi natumika mukazi ya gouvernement, unasikia watu biko nasema se hey, zile ni makazi bazungu biko nakwambia se zile ni makazi ba immigrants wanakuwa wa mingi mule kazi. Unanisikia? Tunapaswa tujue kwamba Mungu alituleta hapa na sie tujiintégrer Na sababu tuangalie, tupange maisha yetu na tumtumikie Mungu.
Na sababu. Ndio. Sasa unakuta leo mama kati Eglise Tabernacle wananunua kanisa. Nani ataliingia ndani?
So uniambie.
Nani ataliabudu ndani lile hekalu lilinunuliwa pale? So unaona mchafuko tuko tunafanya.
Uniambie.
Hatuna shida, tuko wa Kristo. We are Christian. We are. Which Christian? Kwa jina?
Yeah. So unakuta ya kwamba makazi, mtu alikuwa hana kazi, siku anapata tu kazi pa anatoka mu ya Mungu.
Kwa sababu vya Mungu havikuwa yeye.
Habikukuwaka wengine chambo chako hakuokokaka, ili ni kweli, unaona.
Ndio.
So ile ni zile marozo zote zenye uligusia ni zamani. Me kitu ambaye nilipenda nigusie, mimi sitagusia kwanza vya mapasteri
Je, mchoko naye ni sababu?
Ndiyo mchoko ni sababu papa. Kama haukuokoka juu itatembea na uokovu.
Okay.
Juu na mimi nachokaka, mimi nafikaka kabisa, mimi nalala, unasikia kabisa hautaweza, lakini unasema niliitwa.
Pastor, mie tangia Sunday niko kukazi. Lakini siingiagi ibada, huwa naingia tu. Hata nikichelewa nikilamuka naingia. Kwa sababu najua nikikosa tu nitakuwa nimekosa kitu fulani. Na Mkristo ambaye amekomaa akisikia kikosa kitu kwa huduma, yani kuna kitu fulani amekosa. Lakini wa hizi masiku sio Wakristo, wasitudanganye.
Yeah. So atuka
Siku unakufa wanaita wachungaji waende wafanye maibada pale.
ndio tutakuya tu basi, sio kazi yetu.
Juu ya nini sasa?
Ndio tunapata na haiko ile papa, tunapataka makazi na wanatuitaka vile hata hawakuye mkanisa tunapata.
Ay. Mungu atusamehe sana. Juu ya nini anahitaji lile kanisa limsimamie na yeye hakuji kanisa? Na kama anajua kanisa halina maana, sasa jua nini anapasha kuja achukue reference ya kanisa?
Yeah. Ile njo sasa njo shida tuko nayo sasa, si wachungaji mtusaidie.
Tunapasha kameme kubadilika, tubadilike kameme.
Yeah,
Tujue kabisa mzigo ambao tuko nao. Ha?
Mungu atusamehe basi, si wachungaji kwa
Ukiona jinsi tuko tunasombwa Wakristo, waimbaji, wapiga muziki, wanani wa kila aina, lakini kanisa linabaki bila hata mpiga muziki. Kanisa linabaki bila hata wa kupiga ngoma.
Ndio.
Kanisa linakosa hata wa kutuma chorus hakuna. Kanisa linakosa hata wa kuhubiri neno hakuna.
Yeah.
Na watu wanajaa na wanajiita na matitre za waevangeliste, wa pasteur, sijui wa grand musicien. Lakini ukienda Afrika wanapiganiaka gitare pasteur.
I know. I know.
Wanapigania gitare. Uko naomba Mungu mwenzenu tu ashinde njoo upige hiyo siku mkanisa. Lakini hapa where are they?
Yeah,
Ni nini haswa?
hata
Ni nini? Ni nini inatesa watu?
kitu yengine Baba Rozi yenye nilipenda kuongeza,
Ndio.
yenye ninapenda kuongeza hapa ni kukosa kutumika pamoja na wengine. Orgueil inatupita sie ba Africain, kiburi ya uzima, kwa sababu mission ya église ni hii Baba Rozi, na njo yenye mimi nasemaka batu banahitaji kujifunza neno la Mungu.
Ndio.
Mission ya kanisa ni hii. Ukijisikia kwa mfano, unasikia wito ndani mwako. Sawa, leo Baba Rozi kusikia iko conseil mimi napatia watu. Ukisikia wito ndani mwako, unasema pastor, mimi napenda antuka, mimi napenda na mimi nikuwe na kundi. Unasikia?
Ndio.
Ni ile kanisa yenye ulikuwa ndani njo inakushindikizaka kwenda, inakudelege, inaenda kuétablir na wanakushimika na wanaku
Ndio inakudelege kabisa. Nisikukate kauli mchungaji. Niliona hapa juzi juzi nilikuwa nafata mkutano mmoja ya kanisa mama ya WTMC Park Kiliba. Nikauliza, wakaniambia kama walishaga gawa mu mavijiji na kila watu wakawapatia wachungaji, kwa sababu unakuja kuta kuko wachungaji kama 5 wako kwa misioni. Sasa wakafanya kila mchungaji achukue kijiji chake na kukuwa naingia kule siku ya meza kubwa ama kitu fulani, ndio wanakusanyika kwa kanisa mama.
Ndio.
Unaona? Ndio vile tunapaswa kuwa.
Na hata kama umepata maono yako, Ile kanisa ambayo umetoka ndani inapashwa kukushindikiza, inapashwa kukushindikiza, linakuzala na inaenda kushimika ile huduma ambayo uko nayo.
Inapaswa
Lakini unakuta ya kwamba
Kama ni Kildonan ni kwenye mimi naishi, naenda kufanyia pale, nafungua Philadelphia ingine pale Kildonan.
lakini bila kama unapenda, kama ni jina Mungu alikupatia, Philadelphia haiko majina zitatubeba mbinguni, hapana.
Ndio tunaelewa, lakini ni msingi.
Ni msingi mekamuko na baadhi, lakini unakuta watu unatoka mukanisa haujakomaa, unajua kwamba yenyewe natuua sana hii makanisa kukua za mingi na muka makanisa na mamambre kidogo kidogo, ni kwamba watu hawapendi kutumika pamoja,
Ndio.
watu hawapendi kutulia pamoja na bajenge kitu kimoya kinye kinaweza kuwa kia nguvu. Ni kwa sababu kila huyu kama ni evangeliste anatoka nenda fungula kanisa, kama ni nabii anatoka nenda fungula kanisa, kama ni mwalimu anatoka nenda fungula, kama ni mwimbaji anenda toka anaenda fungula kanisa. Na ndio mimi nasema mwawa sie wote wa pastor, tuseme hata hapa Winnipeg wanaweza kuwa viko wananisikia, utakuta ya kwamba wengine sio wachungaji, wengine ni wainjilisti, wengine ni wanabii, wengine ni waombaji, lakini kila mtu anapenda akuwe na kanisa.
Ndio.
Unaona ile inaacha wapagani sasa wako kule nje wanatuangalia, wanasema sasa hii ni nini sasa?
Machafuko kanisani.
No. Machafuko kanisani. Lakini hiyo yote hayakuwa raison ya mtu kutokwenda kukanisa. Kutokwenda kukanisa. Baba Rozi, mimi nilifika hapa Steinbach, nikikwambia deja mimi naendaka Winnipeg, lakini niko na kanisa hapa yenye deja mimi nasema ici y a un problème. Si y a un problème, hii kanisa itasimama na mimi saa yote. Donc niko hapa Steinbach na mimi niko na mchungaji wangu. Unaona raisonnement vile njo mtu wa Mungu alipasha kuwa. Hapana weye unatuambia kwamba pastere wako kwa Afrika na njo kanisa aziendelee, mchungaji wako kwa Afrika. You have to choose. Unapasha kuwa na mchungaji mwenye anakufuatilia hapa kwenye we uko. Unaona? Donc njo ile papa, njo ile huduma nini, watu wako na marezo za mingi zenye abaingie muka.
Ni kama vile mchungaji, ni kama leo, si ndio?
Ndio.
Sisi ni Wakongomani, si ndio?
Ndio.
Mizizi yetu tulitokea ni Kongo.
Ndio.
Lakini leo tuko Canada. Tuko Wakanadie.
Ndio.
Hata nikirudia Kongo, watu ya Kongo watajua mimi ni Mkongomani.
Ndio.
Lakini Canada inajua kuna Mkanadie alienda Kongo.
Ndio.
Nasikia? Ijapokuwa Kongo ni kwetu, lakini Canada iko na moa dire deja kwetu.
Ndio.
Kwa sababu yani tulishakuwa na ile uraia wa nchi. Unaona? Na ndio sababu mie huwa naambia mtu, elewa umuhimu wa kuchukua uraia wa nchi. Unaona?
Ndio.
Wakati ukijiita umekuwa Mkristo, yani tabia zako, mienendo, kila kitu zinapaswa kuwa za Kikristo, kwa sababu unapaswa kutembea kama Kristo. Hauta murepresente Mungu Yesu, na hautaki kuitwa kwa jina la Mkristo, hautaki kuhusika kwa sheria za Ukristo. Na sheria mojawapo ya Ukristo ni kuingia katika hekalu pamoja. Unaona?
Na hata neno Ukristo lisemeka nini, ilisemeka Korinto ni kwa sababu walikuwa wanakusanyika. Sasa unajua vile
Ndio. Ndio.
ilikuwa
Wafuasi, si ndio?
ni kundi, bakasema bale watu faso biko wanakusanyika, faso biko wanaomba, ndio maana waliwaitaka Wakristo.
Ni Wakristo. Ndio.
Kadiri unaona kila kitu yote ya Ukristo iko related na kusanyiko. Unaona, iko related na mtu ukiona anajitenga na kusanyiko, deja ni udhaifu.
Ndio. Kabisa.
Ni udhaifu.
Ya, umoja ni nguvu, udhaifu ni matengano.
Yeah. Na wakati unajitenga na wengine, jitenge basi muutaratibu, eh? Jitenge muutaratibu, unaona.
Ndio.
Lakini tuko na experience ya watu wengi walijitenga, hakuna kuendelea.
Hauwezi endelea mchungaji. Hauwezi endelea.
Hawezi.
Wakati ukijitenga kwa sababu utahitaji tu ule mtu wakati wowote. Lazima utahitaji ule mtu.
Yeah.
Ndio.
Alors kuko mavitu mingi sana ile yenye munasema mtagusia na bachungaji, ndio bachungaji banaweza kuwa sababu hayakuwa raison, hakuna fasi Biblia inatuambia.
Ya, nimeona kuna mtu alikuwa ameandika hapa, kaniandikia rezozi moja, nitakuja isoma. Niliona aliandika sababu.
Acha labda ningekata watu wengine waite, lakini
Kama kuna mtu anaweza ataka kupiga ni sawa, hatuja kataa, watu wanaweza piga simu ili waweze kuweka input ikiwa wanajisikia kama wanaweza kupiga, na ikiwa hawatakuwa wanaweza andika comment, tunaweza kuzisoma zile comments na zinaweza kusaidia zaidi.
Ndio. So antuka zile mapwe zako ziliresume kuchoka nayo, watu mingi bamechoka, wanatoka makazi walishachoka, eh? Antuka na
Sasa swali linanikujia hivi mimi mchungaji. Wakati unaenda kutumika kazi unakuja unachoka. Tunasahau kwamba ile ingine tunaenda iko kanisani ni kazi pia, sababu ni kazi ya Mungu pia. Sasa mbona tunachoka tu kwa kazi zile zingine, lakini tukifika kwa wakati wa kazi ya Mungu hatuta nani? Tunachoka zaidi juu ya nini?
Jana njo tulikuwa naongea na Pastor Donatien ambao ni nyumba yangu. Alikuwa anasema hivi, ase pastere, asesie ba Afrike tumeelewa maneno ya Mungu mubaya sana. Aseme unipatie pastere, unipatie kanisa hata moya hapa ya Baafrika inaweza jigamba kama inaweza kulipa mchungaji.
Hakuna.
Hakuna. Donc tuko tunafanya kazi ya Mungu hatuelewe vitu, kwa sababu wakati unasema ile ni kazi kwa wazungu hapa ni kazi, seulement sie wa Afrika njo tunaelewa ya kwamba kanisa iko sasa tunaendaka juku ni kusalimiana, tunaenda tu socialize.
Ndio. Ku have fun. Ama naenda kupromote mtu fulani.
Hapa bazungu ni kazi. Ukumbuke tulikuwa na we, nililipiwa panda 4 ans.
Ndio. Ndio.
Malgré watu mingi walikuwa wananiambia se, walikuwa wananicheka se, pasa tewa apende kutumika. Ndatumika na niko na salaire,
Walikuwa wanakulipa. Ndio.
niende jisumbua mumakazi za zikuwa nanichokesha na niko na kazi, niko napata salaire yangu. Nilikuwa napata salaire, mimi sikuwa ku social.
Ndio.
Depuis niko mu Canada, watu niko nanisikia. Depuis niko mu Canada imekuwa 11 inaenea. Nilishakaenda ku sociale kama miezi 2. Nisaenda ku sociale miezi 2 na kwanza vikanishindaka. Vikanishinda, nikawasema mimi sitaweza maisha yenye nikitafuta kutuma pesa wanapaswa kunikontrole, unapaswa na kumtu fulani akutumie pesa. Nikasema fini, c'est fini, ninapaswa tumika kazi ya mikono yangu, wala Mungu anifungulie mlango wengine. Nilikuwa na pesa yenye salary haikukuwa ya mingi. Unajua problem inatusumbua ile nyuko nasema seme kuchoka, batu wanapenda pesa kuliko Mungu.
Ndio.
Banapenda pesa kuliko
Na tukirudia katika hii kitabu cha Kumbukumbu la Torati iko self explanatory. Unaona? Inakuambia wazi kabisa kwamba inasema 12, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana.
Ndio. Ukamsahau Bwana.
Unasikia? Bwana Mungu wako
Ile neno ile
aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ile neno inanikumbusha papa, wakati nilimaliza masomo 2016, nilimaliza masomo 2015, 2016 nikapata kazi Thunder Bay.
Ndio.
Nikapata kazi nikaaplike, nilikuwa nafanya mademande zangu, nilikuwa natafuta kazi, nikapata kazi moja Thunder Bay, na ile kazi ilikuwa inalipia.